Ni katika uzinduzi wa tamasha la Nyangumi ambalo limezinduliwa hii leo tarehe 28 mwezi wa 8 2024 ambalo linatamatika tarehe 31 ya mwezi huu, na ambaye amezindua tamasha hili ni mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Mwanahamisi Munkunda akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala katika tamasha hili ambalo ni msimu wa Nyangumi katika muda huu mpaka mwezi wa 11 kama ambavyo tumejionea. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Nikusihi kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Ndugu zangu, utalii ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais kwa mkuu wetu wa mkoa wakati anamwapisha. Alimwambia, Kanali, unakuwa nimekupeleka Mtwara, habari ya korosho kupita bandari ya Mtwara tumeshamaliza. Tumeshafungua mipaka kwa nenda kaimarishe biashara. Lakini lingine akamwambia, ambako najua nataka ukaweke nguvu ni kwenye kuifungua kusini kwa utalii. Kwa sisi leo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha mkoa wa Mtwara pamoja na rasilimali nyingi na kilimo kikubwa cha korosho, lakini Mtwara tunaitangaza kwa utajiri mkubwa wa utalii. Na niseme tuwaambie Watanzania, hasa wanamtwara wenzetu, viko vitu vizuri ambavyo viko ndani ya Mtwara wetu ambavyo tufanya sisi tuwe maspika wazuri wa kuvisemea mambo yetu mazuri. Niwaambie ndugu zangu wataalam, mashirika, wadau, Mtwara hii tutaifungua sisi wenyewe, na sasa tumeanza. Na leo hapa tunafungua rasmi, tutakuwa na shughuli mbalimbali hapa ndani ya wiki nzima, lakini pia tutakuwa tunafanya pia kuandikishaji sasa wa watu kwenda kuanzia kesho. Kwa tumefungua rasmi sasa kuanzia leo tarehe 28 mpaka Novemba, wakati hawa wageni wetu wanaondoka, kutakuwa na tripu za kwenda kuwaona. Hii ni fahari yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi tu wanamtwara, lakini ametupa sisi tu kijiji cha Ruvula kwenye kata ya Msimbati. Kwa hiyo ni neema, lakini wanasema mnyama huyu anapokuja huwa anaambatana baraka nyingi. Wanasema ukiona nyangumi ameshaanza kuja, ujue hasafiri peke yake, anakuja na samaki wengi. Kwa msimu wa samaki sasa utafunguka, kwa sababu mgeni huyu huwa anasindikizwa na viumbe wengine wengi, kwa sababu ni mpole. Nitoe rai kwa taasisi kuanzia kesho tarehe 29, watumishi walio chini yenu kuanzia bandari, TRA, wote, taasisi zote za umma na private, jambo hili la Nyangumi Festival ni la kwetu sisi. Lakini kule Msimbati pia tumeandaa matenti na mahema kwa ajili ya kulala kule, na tunataka siku ya kilele watu wanatoka kupumzika kuanzia Ijumaa. Nitoe rai kwa wanamtwara wenzangu, hili jambo ni la kwetu, tutoke kwenda kuona huyu nyangumi.
Nilikutana na mzungu mmoja anazungumza habari ya jiwe linalocheza kule Ukerewe. Kuna Mkerewe mmoja anakwenda kwenye jiwe, analisemesha jiwe linacheza. Yule mzungu alinisisimua sana, na mimi nimewahi kukaa Mwanza kwa miaka 9, lakini nilikuwa sijawahi kwenda kuliona hilo jiwe. Amenieleza mzungu kutoka nchi nyingine. Sasa aibu ile sitamani ijirudie. Niko hapa Mtwara toka mwaka jana, nilikuwa nasikia habari ya Nyangumi na sifa zake, maelezo yanavutia. Safari hii iwe isiwe, lazima nikamuone Nyangumi. Nachukua nafasi hii kuwaomba na kuwasihi ndugu zangu wote mlioko hapa. Hii ni fursa adhimu sana. Si mara zote utapata bahati ya kupata maelezo ya kina kama yanayotolewa hapa, ya kupata nafasi adhimu ya kwenda kumuona mnyama yule wa ajabu. Jambo la kushangaza sana, pamoja na maeneo yote duniani, wale wamekuja Mtwara. Mungu ana sababu yake. Fursa hii mliopewa, hakika msikubali kuipoteza. Ni fursa muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Nichukue nafasi hii kipekee sana kuwapongeza wale wote mliobuni wazo hili jema, kutuletea jambo hili adhimu ili na sisi tupate kunufaika. Ndio maana na sisi tumetoa miguu yetu Newala, tumekuja Mtwara kwa sababu ya akili na maarifa mliofanya katika kubuni jambo hili muhimu litakalotupa fursa ya kujifunza na kuona mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki sisi wanamtwara. Tunajifunza kutoka kwenu na sisi tutatumia fursa kama hizi na sisi kwenda kutangaza vivutio vilivyoko katika maeneo yetu.
Kwa niaba ya Marine Park ninapenda kutoa shukrani za kipekee sana kwa mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu kama sio yeye ili tamasha lisingekuwepo. Tamasha hili lengo letu kubwa, moja ni kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo kusini, kwa sababu kama tunafahamu kwamba kwa miaka sasa tuna vivutio vingi, lakini vimekuwa tu tuna enjoy wenyewe, lakini vinakuwa hatuvitumii kwa njia ya kiuchumi, yani havituingizii chochote. Kwa hiyo jitihada hii ni katika kuweza kuvitangaza ndani ya Mtwara, nje ya Mtwara, ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Lakini vile vile tamasha hili linalenga katika kujenga uelewa kwa jamii, waweze kuelewa umuhimu wa rasilimali hizi ambazo tunazihifadhi, na sana sana tunapozungumzia nyangumi, tuna wajibu mkubwa sana wa kuweza kuwalinda nyangumi yetu, na sio tu kuwalinda, lakini sasa tunataka kugeuza kwamba iwe fursa, kwa maana ya kwamba waje wawekezaji, tutangaze iwe kivutio cha utalii, wawekezaji waje. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa wawekezaji kujenga hoteli za kitalii na kuboresha utalii.
Katika kipindi hiki ambacho kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 kunakuwa na ujio wa nyangumi aina ya chongoe au wanaita humpback whales, kwa huku kwetu kusini wanaita sale sale. Hawa nyangumi wanakuja kutokea ncha ya kusini ya bahari ambako ya dunia ambako wanakoishi. Wanakuja katika maeneo yetu kwa kazi kubwa tatu. Ya kwanza kujamiana, ya pili kwa ajili ya kuzaana na kulea, kwa sababu mazingira yetu yana favor mazingira ya kwao kuweza kukidhi mahitaji yao hayo matatu. Ndio maana leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzindua kwa ajili ya watalii na jamii kwa ujumla. Nyangumi ana faida kubwa nyingi. Nyangumi ana faida za kiikolojia na kimazingira, kwa sababu nyangumi wanasaidia katika kunyonya hewa ya ukaa, na ndio maana tunawahifadhi.
Naam, kama ambavyo umeweza kusikia faida za nyangumi, uwepo wao na manufaa gani kama wanamtwara, na namna ambavyo viongozi wetu wametusihi wanamtwara kwenda kufanya utalii huu wa nyangumi maeneo ya Msimbati mkoani hapa. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.